Wa zabuni ya usambazaji wa neti za kuzuia wadudu. Mwanahabari wetu Stanley Lugaria alihudhuria kikao hicho cha kamati ya Seneti na sasa anatueleza jinsi kampuni mbili ziliweza kutunukiwa zabuni hizo za mabilioni ya pesa.
Thank you, Chairman. And first, take the opportunity to thank you for...
Kulikuwa na utepetevu katika utoaji zabuni wa neti ya kuzuia wadudu. Haya yakibainika wazi leo baada ya viongozi wa KEMSA wakifika mbele ya kamati ya Seneti ya afya inayoongozwa na seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago. Viongozi hao walikuwa na wakati mgumu kuelezea kamati hiyo kuhusiana na zabuni ya shilingi bilioni 3.7.
You did your pre-award review. Did you have a meeting to discuss with the technical evaluation team of KEMSA?
So I want to respond in terms of the technical evaluation of the polythene nets bids. Our review found that the only bidder that was responsive at the preliminary phase, which is bidder number 7, failed to meet requirements at the technical evaluation phase. And the Technical Evaluation Committee itself had correctly noted that bidder 7 provided a product that is not WHO or World Health Organization pre-qualified, which is a requirement. It is not registered with Pest Control Board, Products Board. So ideally should not have proceeded.
Viongozi waliofika mbele ya kamati ya Seneti iliwajumuisha mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa KEMSA na ajenti wa hazina ya kimataifa humu nchini ili kuangazia madai ya ukiukaji wa sheria katika utoaji wa zabuni hiyo.
You are asking us to refer to Global Fund pre-award report.
Yes.
Are you telling us that your position is the position of Global Fund?
That's correct. And as you know, as the CEO came after this whole matter had been and our submissions as such. From KEMSA hereby.
Chairman, so are you saying what you are going to submit, you are not? Because I can see you are backed up by a team that has been in KEMSA for years.
Yes, that's what I said, just the CEO and the board. But the team,
And you cannot inherit only assets, you must also inherit liabilities and problems. So please proceed knowingly that you are squarely responsible as a board and the CEO and the management.
Kamati hiyo ya Seneti imekashifu KEMSA kwa kumpa afisa wa ununuzi jukumu la kuwasiliana moja kwa moja na afisi za Global Fund na kuitaja kama tishio inayopaswa kuangaziwa.
Because in the earlier submissions that were submitted by KEMSA, that has been the norm of decision making on that matter. So did you meet the technical team to discuss your findings before the decision was reached to move the procurement? And question number two, so that I don't forget, during the course of this procurement, did you have any discussion with the National Treasury coordinating team?
KEMSA kwa upande wake ilithibitisha kuwa mchakato huo wa kuruzuku zabuni ilikuwa ni udhaifu kwa upande wake na kuahidi kurekebisha.
The tender was through an open international tender procedure. On activities that took place during preparation of tender document, clarifications, communication between KEMSA and the National Treasury on various clarifications is under Annex 3. Then meeting to discuss drop-off points and delivery. KEMSA, via an email dated 28 November 2022, invited Malaria Program and the National Treasury for a virtual meeting to discuss drop-off points and delivery schedule to be incorporated in the tender document.
Hazina ya kimataifa ilifutilia mbali zabuni hiyo ya mabilioni ya fedha iliyokuwa imepeanwa na KEMSA kutoka kwa hazina ya kimataifa ili kusambaza vyandarua milioni 10.2 kuanzia Novemba mwaka huu hadi Julai mwakani kama sehemu moja ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria baada ya tetesi za utepetevu katika mchakato wa kuruzuku zabuni kwa kampuni hizo mbili. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.
Na baada ya taarifa yake Stanley Lugaria, mtazamaji wetu.